Taratibu mzee wangu. Take it easy.
Seka hapa leo bwana.
Hiyo fresh hapo. Iko nisingeshika tu eh. Unaitoaje hapa? Nani? Yeah. I think good, right? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ramadan Karim. Tutakuwa na press conference fupi sana na lengo la kuitana hapa ni kuzungumza kuhusiana na Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 kama tulivyoitangaza mwanzo ya mwezi wa 5. Lakini pia tulitangaza Afro East Carnival itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5, lakini hatukutangaza itafanyika venue gani. Na kama inavyojulikana mwanzo kwamba tulifanya Tabata pale shule. Hii inaweza kutoa watu eh? Nisaidie shida. Sitoe kabisa. Hiyo sio kama tulivyoitangaza mwanzo kwamba itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 Dar es Salaam, lakini hatukubahatika kutangaza kwamba itafanyika sehemu gani. So tuko hapa rasmi kuzungumza kwamba Afro East Carnival Season 2 itafanyika venue gani na mambo mengine tofauti tofauti ambayo huenda tunatamani Watanzania wenzetu ambao wako mtaani wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari sasa hivi wakavijua pia. So ukiambatana na wasanii ambao watahusika kwa perform, lakini pia utaratibu wa viingilio. Hii ni press conference ya kwanza, kutakuwa na press conference nyingi tofauti za kuannounce hatua kwa hatua, kwa sababu this one is another level, itakuwa ni ya kitofauti na kubwa zaidi. So hii ni press conference ya kwanza ya kutangaza nia, kuwatangazia kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 hapa Dar es Salaam Afro East Season 2 itarudi tena, na lengo kuu ni kuwatangazia venue ambayo inaenda kufanyika Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 5. So kama ilivyo ada, mimi niko na timu yangu na watu wengine. Tuko hapa ku announce kwamba Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi Mei Dar es Salaam itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium. Ladies and gentlemen, itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba, uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Excuse me. The podium ni ndogo, eh? That one means love. Thanks for the support, all the medias.
Hii mic inaonaga sana kwenye interview za usiku, sio? Interview za usiku zile naionaga. Unaweza kutusaidia waungwana? Mara it's gonna be crazy.
Tumia kuongea.
Yeah.
Kama atakuwa sishike kabisa.
Yeah, basi hapo hapo ni sawa. I think hapo ni sawa. So yeah. Kwa hapo eh. Ya usiku hii. Wakati wa mambo.
Sana sishike kabisa.
Eh, unasema? Hapo fresh baba, nashukuru. Nashukuru baba. So yeah. Samahani. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale, tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatazama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skillz wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce siku hadi siku kile kitakachoendelea, tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi, so na watakuwa wanafika kwa season wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa tunatoa. Tukuombe tafadhali sasa hivi endelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official accounts ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE, EFM, lakini pia ni kuombe tu register sasa hivi, nenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na virtual concert, na ukitaka kujua activity zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kila kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So The more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tu unavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau meneja? So kwa leo, sorry. Asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Nashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla.
Kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata.
9 ya mwezi wa 5 Uhuru Stadium.
Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors.
Msanii anaruhusu
Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa.
Kwa nini
So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more
Tumemuona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM, na Clouds TV, na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa, na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale, na still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu, na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunawapenda sana, tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good, eh?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama hii season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema.
Lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile, yani tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yetu, yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe. I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Na tunataka ueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza kwa hizi Carnival ngoma zote zitakuwa
Muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili.
naona kabisa
Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa Unazungumza unaogopa ya Marioo kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi.
kwa ajili ya ngoma ya
Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata,
Sasa nataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi. Okay, sawa. Swali la kwanza. Nikiwa na record, nikiwa studio ni kama mzalishaji mzuri.
ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika
Nikiwa nafanya promotions, naachia wimbo,
Packers popote pale, na still watu wakaja na wakaja.
kama kwenye eneo la promotion, mtu ambaye anataka kusaga anakumbuka kama msanii.
So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu, na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang
So kuna muda sehemu ya kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu
sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti.
ambayo na enjoy sana. So sijui nitasema nitaperform ngoma ngapi, lakini nitajitahidi ngoma zote kama iwezekana, kwa sababu sasa hivi sana swala inategemea na
Kwa pia tunawapenda sana, tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka.
itakuwa ni kwa muda gani.
Yeah.
Event itaanza itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far
Nadhani hapo we good.
perform kila wimbo wangu, kila wimbo wangu yake.
Mashabiki labda watatamani
Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila
zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ya
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya
bado nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza. Kuna
tatu, na kama nilivyotanguliza kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha.
zote ambazo na nyimbo ya Marioo na
So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile, yani tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yetu,
of course naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki so napenda nashukuru sana, mzuri, tumepanga vizuri, kila mtu anapenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni a special song na ni personal kabisa.
yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza.
Haipo hata kwenye chart kwa sababu mpaka sasa hivi wimbo haupo kwenye digital platform tofauti kabisa.
It's a carnival, babe. I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye
Sehemu zote kutoka, kwa sababu kuna sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference press conference.
mfungo.
So sababu ya muziki
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Na tunataka ueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza
Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya.
kwa hizi Carnival ngoma zote
Muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi.
Swali langu la kwanza
Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar
tofauti sana na baadhi ya vitu
es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa Unazungumza unaogopa ya Marioo kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi.
kwa ajili ya ngoma ya
hujui kuzungumzia popote.
Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1
Juzi umepost picha, tumekuona huko na
kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya
Sasa nataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi. Okay, sawa. Swali la kwanza. Nikiwa na record, nikiwa studio ni kama
Temeke,
tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa
ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika
nikiwa nafanya promotions, naachia wimbo.
Packers popote pale.
Ken ambao wamepishana na vitu kama
Still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang
Sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nilizungumzia
enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu. Sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana, kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunawapenda sana, kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka.
itakuwa ni kwa muda gani na
Yeah. Event itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje, lakini nadhani hapo we good.
ama
Mashabiki labda watatamani
Yake naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila
zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ama?
kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ni sehemu yangu ya kuuza. Kuna tatu, na kama nilivyotanguliza kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na start for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile, yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi you ni special song na yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival babe, I hope you know that kwenye digital platform. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press mfungo.
Muda bado sana.
Mashabiki.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Na nataka ueleze ngoma ngapi ambazo umeperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachiaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza
Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya.
East Carnival ngoma zote
Muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi.
Swali langu la kwanza,
Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili.
kile
Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar
tofauti sana na baadhi ya vitu
es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa.
ya ngoma ya
Unazungumza unaogopa ya Mario kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi.
hujawahi kuzungumzia popote.
Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1
Juzi umepost picha, tumekuona huko na
kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya nikiwa na record ukafanya Temeke,
tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa kuna
pia ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika. Nikiwa nafanya promotions na achia wimbo nikapiga kazi popote pale
Take ambao wamepishana na vitu kama hivyo.
na still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sawa. Kwanza kabisa ni enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu. Sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana, kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunawapenda sana, kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Event itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje, lakini nadhani hapo we good.
Mashabiki labda watatamani
Yake naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila
zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ama?
kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ni sehemu yangu ya kuuza. Kuna tatu, na kama nilivyotanguliza kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na start for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So Ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi, pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, unaona, like full week lockdown, unajua zile, yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi you ni special song na yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe. I hope you know that kwenye digital platform. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press mfungo.
Naamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana, na unataka ueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachiaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza
Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya.
East Carnival ngoma zote
Muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi.
Langu la kwanza
Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili.
ile
Dar es Salaam ni kubwa sana na tujipongeze. Dar
tofauti sana na baadhi ya vitu
es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa.
ya ngoma ni
Unazungumza unaogopa ya Mario kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi.
hujawahi kuzungumzia popote.
Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1
Juzi umepost picha, tumekuona huko na
kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya nikiwa na record ukafanya Temeke,
tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa
pia ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika. Nikiwa nafanya promotions na achia wimbo nikapiga kazi popote pale
Chakea wamepishana vitu kama hivyo.
na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang. Sawa. Kwanza kabisa ndio enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu. Sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Event itaanza itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje? Lakini nadhani hapo we good.
Mashabiki labda tutamani
Okay, naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila
zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama hii season 1 ya
kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ni sehemu yangu ya kuuza. Kuna tatu, na kama nilivyotanguliza kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi, pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, unaona, like full week lockdown, unajua zile, yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi you ni special song na yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe. I hope you know that kwenye digital platform. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press mfungo.
Naamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage